Wamekuvunja moyo, wamekwambia wewe hufai, wamekutukana, lakini ninachokueleza, simama kwa imani uliyokuwa nayo. Yesu Kristo atakuinua, Yesu Kristo atakutokea, Yesu Kristo atasababisha bubujiko la kweli ndani yako. Usibabaishwe. Tunaye Bwana anayeweza yote. Tunaye Yesu Kristo aliye simba la kabila ya Yuda. Tunaye Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaye Yesu Kristo aliyeteswa, akatemewa mate, akapigiwa misumari kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu, simama, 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 simama kwa jina la Yesu, usimame. Ni kweli wanadamu wanakatisha moyo. Ni kweli wanadamu wanavunja moyo. Lakini ukiwa na imani, ukiwa na imani inaweza yote. Ukiwa na imani inaweza yote. Usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Wanadamu wanakatisha tamaa, usirudi nyuma. Simama kwa imani. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Simama kwa imani. Ewe mwanadamu, umekatishwa tamaa, umeona dunia haifai, umeona wokovu haufai, lakini leo ninakueleza, simama kwa imani. Yesu yupo, anakutetea. Yesu yupo, ameona shida yako. Yesu yupo, ameona matatizo yako. Ni wewe tu unapaswa kusimama na kumtazama yeye, maana yeye alisulubiwa, akatemewa mate, akakanyagwa, akapigwa mijeledi. Leo hii tumepata wokovu, tunatembea kwenye neema yake, tunakimbia kwenye neema yake, tunaomba kwenye neema yake. Simama kwa imani, simama kwa imani, usitishwe na wanadamu, usitishwe na wanadamu. Simama, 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 simama. Wamekueleza haupati mtoto, lakini leo nina habari njema kwamba unaenda kupokea watoto kwa imani. Simama na imani uliyokuwa nayo, simama na imani uliyokuwa nayo, usitishwe, usitishwe. Simama kwa imani ulionayo, simama kwa imani ulionayo. Mungu wetu ni mkuu mno, Mungu wetu ni mkuu mno. Ameona machozi yako, ameona machozi yako. Umelia kwa muda mrefu, umemlilia kwa muda mrefu. Yamkini umesema ugonjwa nilionao siwezi kupona, siwezi kupona. Umehangaika kwa wanadamu, umeenda kwa madaktari, wamekukatisha tamaa, wamekukatisha tamaa. Umeona haiwezekani, nifanye nini sasa? Ngoja niache wokovu. Hapana, Yesu anasema amekuokoa kwa gharama, amekuokoa kwa gharama. Simama kwa imani yako, simama kwa imani yako. Mtazame Yesu, mtazame Yesu. Yeye ana majibu, yeye ana majibu, yeye ana majibu. Wewe mama, umeona biashara yako haiendi mbele, hata umekimbilia kwa waganga, umeenda kupaka mafuta, lakini Yesu anasema siku ya leo, simama kwa imani ulionayo, simama kwa imani ulionayo, simama kwa imani ulionayo, maana ulimpokea Yesu kwa kinywa chako, maana ulimkiri Yesu kwa kinywa chako. Simama leo, simama kwa imani ulionayo, usitishwe na ya dunia haya, usitishwe na wanadamu. Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, tena maajabu. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, yeye ndiye kimbilio. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Simama kwa imani, simama kwa imani, usiyumbishwe, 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 usiyumbishwe na maneno ya watu, na maneno ya watu. Simama kwa imani, simama kwa imani, mtegemee Bwana, tegemee Bwana. Yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Wanadamu wanavunja moyo, wanadamu wanavunja moyo, lakini Bwana anayo majibu, anayo majibu ya tatizo lako, lakini Bwana anayo majibu ya tatizo lako.
Oh, haleluya. Yesu yeye alitupenda akafa kwa ajili yetu. Yesu alitupenda akafa kwa ajili yetu. Usitishwe na wanadamu, usitishwe na wanadamu, usitishwe na wanadamu. Simama kwa imani, maana imani tulionayo ipo ndani ya Yesu, maana imani tulionayo iko katika Yesu. Usitishwe, usitishwe. Simama kwa miguu yako ulipo. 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 Yesu, Yesu, Yesu ameona mashida zako. Yesu ameona tatizo lako. Yesu ameona tatizo ulilonalo. Yesu ameliona tatizo ulilonalo. Yamkini ugonjwa uliokuwa nao, umeenda kwa madaktari, wamekueleza kwamba haiwezekani, wamekueleza kwamba hatuwezi kukutibu ugonjwa uliokuwa nao. Umekata tamaa, umesema mimi ni wa kitandani tu, umesema ngoja nijikokoje, leo niende ibadani. Leo Yesu anasema njoo kwa imani uliokuwa nayo, naye atakusimamisha kama alivyomsimamisha huyu, naye akasimama kwa imani uliokuwa nayo. Simama kwa imani uliokuwa nayo.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Oh, haleluya.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Yesu. Oh, Mungu kwetu. Mfalme. Jehova. Yesu. Ulitupenda Bwana. Ulitufanyia mambo ya ajabu Jehova. Mfalme wa falme. Tunakuhitaji sasa.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Yesu Kristo, asante kwa uwezo wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali ulipo, nenda ukaombe mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu mkuu, Bwana mabwana, wewe ujuaye siri na mioyo ya wanadamu, wewe ambaye siku ile utakayefufua na kuiweka wazi siri za wanadamu zilizojificha, hata wanadamu hawalifanya uovu katika chumba cha ndani, lakini wewe umeona sirini, umemwona mama huyo na tatizo lake la muda mrefu. Yesu Kristo, Bwana mabwana, shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye kwa jina la Yesu Kristo. Usimtazame mwenzako, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa. Ninaliinua jina la Bwana, maana yeye ameshuka kutuhudumia, maana yeye ameshuka kusema nasi. Sema mbele za Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana ile taji lako, ile taji lako, mweleze Bwana, yeye ameshuka kwa jina la Yesu. Yesu Mwokozi, Bwana mabwana, achilia mkono wako, achilia mkono wako, gusa tumbo la mama yule kwa jina la Yesu. Inamtesa kwa muda mrefu, ametafuta, amehangaika kutafuta waganga, lakini leo wewe ndiye jibu lake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu Mwokozi, achilia mkono wako, achilia mkono wako.
Jina la Yesu, gusa uchumi wao, gusa uchumi wa baba, gusa uchumi wa mama huyu, gusa uchumi wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza. Yesu Mwokozi. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uwezo wa kiungu ndani yako, pokea uwezo wa Bwana ndani yako, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, achilie neema yake ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakuinua Mfalme, umestahili Bwana mabwana. Uko mtu mahali hapa, ulikuwa ukisubiri majibu yako, lakini umekata tamaa. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Oh, baba. Umekata tamaa, umekata tamaa. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita.
Asante Bwana kwa ajili ya kushughulika na mateso yao.
Kwa neema Bwana ya kustawi, kwa neema Bwana ya kuinuka.
Asante Bwana kwa kushughulika nao. Asante Bwana kwa ajili ya Takatifu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu.
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Mwokozi, wewe ni
Asante Bwana wa majeshi, rehema na nguvu zako za kushughulika na matatizo, za kushughulika na mateso, za kushughulika na utasa, kwa jina la Yesu Kristo, vifungo vyote vya giza, vifungo vyote vya giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu.
Ribasa Tabibu wa ajabu.
Kabla neema ya Mungu kwa jina la Yesu, uweza na mamlaka ya Mungu tembee sasa hivi.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kuharibu roho zote, kuharibu vifungo vyote, kuharibu kazi zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana wa Yesu, wewe ni Mungu mamlaka, wewe ni Mungu utawaye nafsi na roho.
Toka mauti, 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 mauti,
Asante Bwana kwa kushughulika na teso la mama huyu, kushughulika na teso la binti huyu.
toka nje, toka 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 mauti, toka, toka.
Baba, haja moyo wake ikatimia, kilio chake kikapate kujibiwa, akanyamazishwe, akanyamazishwe, nyakati za kucheka, nyakati za kufurahi, nyakati za neema, neema yako Bwana, neema yako Bwana itembee naye.
Yes. I command you in the mighty name of Jesus.
Asante Bwana kwa ajili ya moto unayefanya operation kuanzia sasa hivi, mkono wako umeweka juu yake, natamka operation, natamka operation kuanzia utosi mpaka unyayo, kuvunja mamlaka za giza, kuvunja mamlaka za kipepo, kuvunja mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo.
Toka toka vifungo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mkuu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mfalme wa wafalme. Baba, ninakushukuru kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Damu ya Yesu inenayo mema, uzima operation, neema yake Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Mtakatifu, nakushukuru kwa kuwa umenichunguza, kwa kuwa umeachilia mkono wako kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana unayeshughulika na kilio, Bwana unayeshughulika na mateso, naitamka neema yako, natamka nguvu zako, natamka uwezo wako.
Pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mtenda makuu.
Yesu Mwokozi, ninaizuia kila mamlaka, kila mamlaka inayoharibu maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaing'oa
Nauliza mamlaka ya pepo, nauliza mamlaka ya giza, nauliza mamlaka ya kichawi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nahesabu mara tatu, ninahesabu mara tatu hii misingi yote, roho zote chafu, vifungo vyote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Haya, kifungo ulichobaki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila kifungo ulichobaki
Moja, toka giza, mbili, toka achia, kwa jina la Yesu, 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 ile mamlaka ya giza, ile madhabahu yote uliopanga kwenye masikio yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye mamlaka ya jina la Yesu, ninaikamata toka chini. Kwa jina la Yesu Kristo, toka chini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana uliye hai, wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu mtenda maajabu. Oh, moto wako mkali sasa hivi. Kwa jina la Yesu, toka achia mamlaka ya giza, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa Yesu. Ninamfunika kwa damu ya Yesu. Macho ya fahamu yako na Bwana, macho ya fahamu yako na Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neema na matokeo yako makuu uliyoyaachilia kwa mamlaka yako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako, ile mioyo ya mateso, ile mioyo ya vifungo, ile madhabahu ya giza inayotenda juu yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaikamata sasa hivi, ninaikamata sasa hivi, ninaikamata sasa hivi, ninaikamata sasa hivi, ninaiadhibu katika giza, ninaiadhibu katika pepo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka, toka chini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mbili, toka chini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tatu, toka chini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka chini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka chini. Kwa mamlaka ya mapigo saba, ninakuharibu wewe ukamilifu, ninakuharibu wewe ukamilifu, ninakuharibu wewe ukamilifu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nayo mamlaka ya kuharibu kwa mamlaka ya saba, toka chini. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya msaada wako mkali. Asante kwa ajili ya mapigo yako. Asante kwa ajili ya mapigo ya Roho Mtakatifu sasa hivi. Asante kwa ajili ya mapigo makali juu ya kichwa. Asante kwa ajili ya mapigo makali ya mapepo machafu na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toka chini, toka chini ya giza, toka chini ya vifungo, toka chini ya madhabahu, toka chini ya madhabahu, toka chini ya madhabahu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, natamka neema yako, neema ya ufalme, neema ya Yesu Kristo. Wewe ni Bwana mtakatifu maajabu, wewe ni Bwana wa maajabu katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana unayeishi, wewe ni Mungu mtenda maajabu. Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako sasa hivi, kwa ajili ya ukozi aponyaye. Upandishe Roho Mtakatifu, upandishe Roho Mtakatifu kushughulika na mateso yake, kushughulika na kilio chake, kushughulika na taabu yake, kushughulika na madhabahu.
Njoo kwa miguu yako. Njoo kwa miguu yako. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukufungua. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutatua tatizo ulilonalo. Usichukulie hali ya kawaida kama unapochukulia vingine. Yesu anakusudia jambo kwa ajili yako. Yesu Kristo aliye hai. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni Mungu mkuu. Yesu unaweza Jehova. Wewe ni Mungu mkuu. Ninang'oa kila pande zozote. Toka ndani yake Mungu.